Mabadiliko yamefika Kenya, na mimi naamini mabadiliko yanaanzia hapa, si ndio? Watu wetu, kila kitu katika taifa la Kenya kimeharibika, hakuna jambo hata moja ambayo inaenda vizuri, na ndiposa tumesema kwamba 2027 ni mwaka wa kujikomboa sisi. Muko tayari kujikomboa? Muko tayari? Mimi nimekuja na ujumbe kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Kakamega. Huko wamesema ni one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Kenya haiwezi tena kustahimili miaka 5 ya hii serikali. Serikali ambayo imegawanya Wakenya, iko na ukabila, iko na mapendeleo. Hata saa hizi wanasema tu uongo, wanasema wameajiri walimu 100,000, lakini kati ya walimu 100,000 44, 44,000 ni temporary, wanalipwa shilingi 15,000 peke yake. Mutakubali hiyo? Mutupatie nafasi tuongoze taifa la Kenya vile nchi ya Kenya inatakana kuongozwa. Na watu wetu msikuwe na wasiwasi. Hii timu mnaona hii tunacheza kwa Premier League. Ile ya Ruto hiyo ni ya Village League, si ndio? Sisi hatutagombana, tunapanga timu ambayo itakuwa na captain, itakuwa na wachezaji hodari, kila mtu anacheza namba yake, but at the end of the day ushindi utakuwa wa timu yote. Tuko pamoja? Mukisikia mtu mwingine, hii 2027 itakuwa kati ya Ruto and the rest of Kenyans. Tumeelewana? Mukisikia mtu mwingine anakuja kupitia katikati ati anataka urais, huyo ni mtu ametumwa na serikali kuja ukawa upinzani. Mtakubali maneno kweli? Hatutakubali.